Hakika ukitaka kujua vitu vingi sana kuhusiana na wasanii wetu, kuna mambo mazito sana ambayo utaweza kusikia. Sasa bana, kuna video ambayo imesambaa sana siku ya juzi hapa, Diamond Platnumz akiwa kwenye ndege anaimba remix ya My Darling, na jinsi ambavyo Diamond Platnumz alivyokuwa anaimba pale, watu wengi sana walifurahishwa na hiyo video. Lakini kwa ukaribu kabisa ukichunguza, kuna vitu ambavyo si vya kawaida vimeonekana kwenye hii hapa video ya Diamond Platnumz akiimba hiyo remix. Ukiangalia kwenye mikono ya Diamond Platnumz hapa kuna pete ya fuvu, lakini pia kuna pete ya mnyama ambaye ana mapembe mawili. Sasa watu wengi walishtushwa sana baada ya kuona hizo pete za Diamond Platnumz, na mara nyingi sana Diamond Platnumz huwa anavaa hizo pete mara kwa mara. Sasa nikasema hapana, itabidi niangalie mtandaoni maana halisi kabisa ya hizo pete. Na kikweli mambo ambayo nimeyakuta kuhusiana na pete hizi za Diamond Platnumz ni jambo ambalo linasisimua kidogo na jambo ambalo kikweli ni ngumu sana kuamini. Moja kwa moja, haya ndo mambo matatu ambayo nimeandika pembeni kuhusiana na pete za Diamond Platnumz, ambayo unajua watu wengi sana wanatamani kujua kwamba kwa nini Diamond Platnumz amekuwa akivaa pete tofauti kabisa na wasanii wengine hapa Tanzania na vitu kama hivyo. Na pete hizi kiukweli si rahisi kupatikana. Na haya ni mambo matatu ambayo nimeyapata kuhusiana na hizi pete, na hizi pete zina maana kubwa sana kwa Diamond Platnumz. Basi nisikilize vizuri kabisa. Inasemekana kwamba Diamond Platnumz anavaa hizi pete kwanza kabisa kuashiria nguvu ya kichawi. Msanii Diamond Platnumz anatumia hizi pete kwa sababu zinampa nguvu za kichawi na nguvu za ziada za kiroho. Na unajua pale ambapo msanii anaenda kuperform au anapoingia studio na kuonana na watu maarufu mbalimbali, lazima awe amevaa hizi pete. Huwezi ukamkuta Diamond Platnumz ameingia studio au ameenda kuperform bila kuvaa hizi pete, kwa sababu hizi pete zinampatia nguvu za ziada za kiroho, za kichawi, ili aweze kufanya vizuri zaidi. Hivyo bila hizi pete msanii Diamond Platnumz itakuwa ni ngumu sana kufanya hivyo vitu vitatu. Lazima avae hii pete kuingia kwenye stage, lakini pia lazima avae hii pete kuonana na watu mashuhuri, lakini pia ni lazima avae hizi pete pale ambapo anaingia studio. Na jambo la pili ambalo nimelikuta kuhusiana na hii pete ya Diamond Platnumz, kwa macho ya kawaida kabisa ukiangalia hapa unaona ni pete tu mbili ambazo Diamond Platnumz amezivaa, lakini hizi si pete, hizi hapa ni hilizi, na anavaa hizi hapa kwa imani kwamba inampa ulinzi wa kiroho. Yani pale ambapo Diamond Platnumz anazunguka lazima aweze kuvaa hizi pete kwa sababu zinampa ulinzi, zinamlinda. Na unajua msanii kama Diamond Platnumz anakutana na majaribu mengi sana. Kuna baadhi ya watu hawamtaki, kuna baadhi ya watu wanamuonea wivu na vitu kama hivyo. Hivyo lazima ajilinde. Atajilinda vipi? Lazima aweze kuona hizi pete masaa 24, kuepukana na chuki na husda za ulimwengu. Hilo ndo jambo lingine kuhusiana na hizi pete za Diamond Platnumz. Ndio maana mara nyingi sana utamkuta amepigilia hizo pete. Hili hapa ni jambo la mwisho kabisa kuhusiana na pete za Diamond Platnumz, na hili jambo linaogopesha zaidi. Inasemekana kwamba hizi pete ambazo Diamond Platnumz anazivaa kila mara zinamsaidia kuwa na mvuto zaidi. Hivyo hata kama humkubali Diamond Platnumz, lakini nyimbo zake utazisikiliza tu, iwe harusini, iwe barabarani, iwe kwenye daladala, lazima usikilize wimbo wa Diamond Platnumz kwa sababu ya pete hizi zinasaidia Diamond Platnumz kuwa na mvuto zaidi. Ndio maana leo hii msanii Diamond Platnumz akifanya jambo dogo tu, lazima kila mmoja atasikia Tanzania. Lakini pia msanii Diamond Platnumz akitoa wimbo, lazima kila mmoja asikie kwamba leo hii Diamond Platnumz ametoa wimbo na vitu kama hivyo, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa na mvuto kwa watu wengi sana. Kwa hiyo jinsi ambavyo watu wengi wanamsikiliza ndivyo ambavyo kila mmoja pia atasikia kuhusiana na Diamond Platnumz. Bana, jambo hili limeleta hisia kali sana na watu wengi walikuwa wanahitaji kujua kwa nini msanii Diamond Platnumz anavaa mapete mengi sana namna hiyo, na moja kwa moja tumepata jibu kwamba hizi pete zinaweza zikaonekana pete tu kwa macho ya nyama, lakini kwa macho ya kiroho zaidi huwa hapa ni ulinzi. Lakini pia hizi pete zina maana kubwa sana kwa msanii Diamond Platnumz. Bana, sina maneno mengi sana. Hebu niambie wewe ulikuwa unahisi nini kuhusiana na pete hizi za Diamond Platnumz? Ingekuwa ni pete za mapambo tu, ingekuwa ni kawaida msanii Diamond Platnumz kuvaa pete za kawaida, kwa mfano ambazo anavaa Alikiba, ambazo anavaa Jux na vitu kama hivyo, lakini ndo hivyo anavaa mafuvu, na fuvu unajua kabisa wazi kwamba mtu akivaa fuvu Anamaanisha kwamba amevaa mzimu. Na msanii Diamond Platnumz inasemekana kwamba pale ile pete ambayo inaonyesha fuvu ile ni mizimu ambayo inamlinda. Kila sehemu ambayo anakwenda lazima aweze kuvaa ile pete ambayo inaonyesha fuvu, na hilo fuvu ni ishara kabisa kwamba ile ni mizimu ambayo anatembea nayo. E bana, mambo ni mazito sana. Hapo chini tukutane kwa pamoja na utaniambia kuhusiana na pete hizi za Diamond Platnumz. Asante sana mtangazaji, naitwa Hansi, uwe na siku njema.